Yanavyofaa kwenda. Lakini kwa sasa hapa nao wanasiasa wawili ambao wako katika mirengo mbili ambazo zimekuwa zikionekana kuwa ziko katika uwanja wakiendelea kupimana nguvu tangatanga na kieleweke. Na sasa nitauliza tu, kwanza nianze na wewe, katika uchaguzi wa Kibra ambao unaendelea, Mariga mwanakandanda ni anajulikana kama wa Jubilee ama ni wa Tangatanga? Ni nani haswa amemleta pale? Maanake tuliona uchanganuzi wa jinsi ambavyo alikabidhiwa cheti chake cha kusimama kama mgombea wa Jubilee. Hakuwa yule.
Kwanza kabisa ni vizuri kufafanua kwamba kiti cha Kibra kilikuwa kimeshikiliwa na chama cha ODM. Na tukifuata ule utamaduni umekuwa kutoka mwaka jana mwezi wa tatu baada ya ile handshake katika baina ya Raila na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ni kwamba tunashikanisha nchi, na kwenye kushikanisha nchi ni kuteremsha zile temperatures zile zinaletwa na maneno ya mashindano ama ule ukali ambao ulitokana na uchaguzi wa mwezi wa mwaka 17. Kwa hivyo ni vizuri kueleza kwamba tulikuwa na uchaguzi kwenye Wajir Kaskazini. Jubilee ilienda ikashinda, lakini ODM haikuleta candidate. Pia Embakasi, Jubilee haikusimamisha candidate, iliwaachilia tu hao wakaenda kushindana wenyewe. Ukienda Ugenya ilikuwa namna hiyo. Lakini ukienda hii ya Kibra, ungefuatisha huo mwenendo, ingekuwa ni vizuri Jubilee isisimamishe candidate hapo. Lakini ukiona ile mvurutano ilitokea, hii maneno ya kusema ni candidate ya Tangatanga ama ni ya Jubilee, ni vizuri kusema wazi kwamba Jubilee haikuafikiana kabisa kutoa candidate. Lakini kama iko na candidate, wacha tuone. Unajua watu ni werevu, watajua vile watafanya. Yep.
Mheshimiwa Maoka anajibu kiwerevu sana kwa sababu anajaribu kuhepa kusema kwamba ndugu yangu Mariga anataka kusema, alitaka tu kusema namna hivyo, lakini kidogo akatuliza. Alitaka kusema kwamba ndugu yangu Mariga ameletwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Lakini nikumbushe kwamba mifano ambazo ametoa, kwa mfano Wajir, kama ingekuwa kwamba tunafuata salamu ama inajulikana kama handshake kabisa, basi kiti cha Wajir kingeachiwa chama cha ODM. Lakini Jubilee ilienda ikanyang'anya kwanza mtu wao, mtu wa ODM akachukuliwa akawekwa kwenye Jubilee na wakaelekea mpaka kwa debe wakashinda kura. Kwa hivyo wakati huo hakukuwa na maneno ya handshake. Haya. Maneno ya Ugenya bado walisema namna hiyo kwamba yule mbunge ambaye yuko sasa hivi alisimamishwa na Mheshimiwa William Ruto. Kwa hivyo wakasema hawa kwanza wafuasi wakieleweka walisema kwamba sisi kule tunafuata handshake na sisi hatutaki kusupport huyo candidate wa independent ama hii chama nyingine, sisi tunataka kusupport ODM, Chris Karana. Lakini baadaye candidate wa William Ruto akashinda basi, na wakageuza wakasema si wa Jubilee tena, wakakataa tena. Maneno ya Kibra direction ilitoka kwa Secretary General mwenyewe, na nyinyi hapa mlitangaza. Raphael Tuju alisema kwamba kwa kuangalia kwa mtazamo wake na mtazamo wa chama ya kwamba Lang'ata
Lakini je, alikuwepo wakati wa kukabidhiwa cheti?
hilo halina maana, tunafuata statement yake. Alisema kwamba constituency jirani ambayo ni Lang'ata, kwa kufuatilia mkondo huo inaonyesha kwamba Jubilee ina umaarufu Nairobi kwa sababu Lang'ata ambaye alishinda ni wa Jubilee. Kwa hivyo wakasema kwamba Secretary General akasema wamealika kila mtu ameka application by Friday, wakati huo ndio aweze kufanya nini? Ndio aweze kupeperusha bendera ya Jubilee. Kwa hivyo Jubilee iko na candidate na ni Mariga. Na Jubilee inaongozwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hawa wakieleweka wanataka kusukuma Mheshimiwa Rais kutoka kwa hiyo. Na usishangae ukiona Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akielekea kule Kamkunji grounds kukampenia candidate wa Jubilee. Na pengine huwezi elewa, unaweza pata ya Mungu ni mengi, unaweza pata akishinda.
Kwa sababu ya Mungu ni mengi.
Ni swala la kusubiria kuona hilo, lakini kuna jambo moja ambalo liligusiwa pale na wale wageni ambao walikuwa wanazungumzia swala zima la siasa kanisani na siasa ambazo zimeweza kupigwa. Kila leo tunaona kwamba viongozi wa kisiasa haswa katika kanisa Katoliki na kanisa nyinginezo wakisema kwamba hawataki siasa ziingie kanisani, na hata viongozi wa chama kama naibu rais William Ruto amesikika na tumemwona akisema mara nyingi sana tuache siasa kwanza, lakini wale wabunge anaoandamana nao wakichukua jukwaa mambo yanakuwa tofauti kabisa. Wewe kama mmoja wao ambao huwa mnaandamana na naibu rais William Ruto, je, ni agizo ambalo huwa mnakuwa mmekabidhiwa kwamba mimi mwenyewe nitasema kwamba sitaki siasa, lakini nyinyi endelezeni siasa za 22?
Wacha nijibu kwamba nikisema ukiwa mhubiri kazi yako inakuwa kuhubiri. Ukiwa mtangazaji wewe ni mtangazaji. Ukiwa dereva kazi yako ni dereva. Mimi ni mwanasiasa, kazi yangu ni siasa. Kwa hivyo kitu tunafaa kujua kwamba kuna siasa mbaya na siasa mzuri. Lakini ninapochapa siasa, mimi nazungumza siasa kama mwanasiasa. Ile tunakashifu ni siasa mbaya, ile ambayo ya chuki, ya kubishana na ya kuongea mbaya. Lakini unaposema juu ya kanisa, sisi hatujialiki makanisani. Na najua kwamba Mheshimiwa Kamanda alipoenda kule Murang'a hakujialika. Kanisa zenyewe na sehemu za mashirika ya kuabudu ama vyumba vya kuabudu Mwenyezi Mungu zinaalika waheshimiwa kwa kuinua mijengo ya kanisa sana sana. Kwangu sasa hivi ukifungua gari langu sasa hivi utapata kadi kama 1000. Nikienda kule mimi naenda kuzungumza maneno yangu, nitazungumza maneno yangu kama mwanasiasa. Tunaambiwa kwamba Yesu atarudi wakati wowote na hatujui ni siku gani, lakini kila Jumapili tunazungumza kwamba Yesu atarudi. Hili la 2022 ambalo tunajua na ni tarehe 8, mbona tusizungumze? Kwa sababu sisi ni wanasiasa, kazi yetu ni hiyo, lakini siasa mbaya ndio mbaya.
Mheshimiwa Mwaure.
Ninaona kama ameguzia mahali mzuri kwamba unaweza kwenda umebeba wanafiki wako 10 ama 9 na wewe ukiwa wa 10 uambie endeni museme hii na mimi nikija nionekane ni mtu mzuri. Na unajua hiyo ndio tabia ile unasema kwa unafiki kwenye uongozi, inaharibu nchi, inaweka sumu kwa nchi. Sababu ukikuja na watu 10 useme hatutaki siasa, wewe mwenyewe tunataka maendeleo, tuna support president, tuna support war on corruption, tuna support maendeleo, wewe peke yako. Lakini wale umebeba watu wengine 9, kila mtu akiamuka ni wewe ndio utaokoa nchi hii 2022. Lakini saa hii hawaulizi ile kazi saa hii, ile hangefanya hiyo 2022 ni gani?
Ndio hiyo ameenda kufanya saa hiyo.
Ile ambaye hafanyi saa hii ni gani? Hii wanapigia kelele.
Naam.
Because kama kazi inafanyika huwezi kupiga kelele.
Bila shaka.
Na kama ni viongozi wa makanisa wameingiwa na hiyo sumu ya unafiki mingi na ulafi ya kuchukua pesa na kusumbua hata hawa wanasiasa.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, tutarudi kwako ili uendelee na wazo hilo, lakini kwa sasa tutapunga unyunyu kidogo. Mpenzi mtazamaji, usiende mbali, mengi zaidi ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Mtazamaji, joto la kisiasa linaendelea kupanda hapa katika studio. Tulikuwa kwako Mheshimiwa Mwaure.
Nilikuwa naeleza kwamba hii maneno ya viongozi wa makanisa na hii tamaa yao na pesa nyingi ambazo hawaulizi wanasiasa wametoa wapi, hii imeleta hisia kubwa sana. Kwenye miaka ya 90 hiyo tulikuwa tunapigania ambayo kanisa walikuwa wanaongoza kama Episcopal Conference, NCCK na SUPKEM na viongozi wengine hawakuwa na tamaa kama hii tunaona saa hii. Kwa sababu mwanasiasa akiwa amebeba milioni 10 anakuletea kwa kanisa na hii ni cash, umuulizi ni shamba ameuza ama ni kwa akaunti gani ametoa. Siku hizo mtu alikuwa anaandika tu cheki ya 20,000, 10,000, 50,000, 100,000. Lakini wanasiasa wa siku hizi ili aweze kukuweka maneno na aweze kutawala vile anataka, anakuletea milioni 5, unasikia milioni 10. Na ulizi mtu hii pesa umetoa wapi? Hiyo ndio naona iko hitilafu kubwa. Na hata wakijifanya ati wanakasirika ati kanisa inaharibiwa, hiyo ni dishonesty pia. Yeah.
Kwa hiyo ni siasa ambazo wao wenyewe wamealika kanisani.
Wamealika. Yes. Yes.
Kuna tofauti kubwa sana kati ya mkonogamu na mtu ambaye hana. Tofauti kubwa sana. Kuna watu kwamba wakiwa na hela hawawezi toa pesa kwa kanisa. Mheshimiwa Mwaure hapa ametuambia kwamba angekuwa Murang'a Kiharu siku ya Jumapili kama hangekuwa kule kwake nyumbani, na angeenda kule kupeleka pesa, kupeleka tu hela. Sijui kwa nini hajajibu kwamba hizo hela yeye angetoa wapi, kwa sababu angetoa 500,000 kama yule mwenzake, na pengine sasa umesikia kwamba kuna, ndio nimesema kuna tofauti kubwa kati ya mkono gamu na mtu ambaye hana.
Hiyo si 50,000 ama 20 si ya wizi. Milioni 10 na umeuza ng'ombe ama ni mbuzi.
Swali si kwamba umetoa pesa wapi. Kama una njia ya kujua kwamba huyu mtu ameiba pesa fulani, peleka hiyo information kwa DCI na huyo mtu hashikwe, akamatwe. Kwa sababu channel ya pesa kwa hii Kenya mtu ni rahisi sana kufuata kwenye benki.
Na mbona mnadharau DCI? DCI na DPP.
Kwa hivyo mimi najaribu, hakuna mtu anamkejeli.
Mbona mna mkejeli?
Sisi tuna support, by the way, sisi tuna support war on corruption kabisa.
Yes.
Na kwanza tunataka kungoja tu baada ya deadline ya 30th September ya 1000 zile za kitambo kukosa kuwa legal tender.
Yes.
Tunataka tujue, nataka mtu ambie baadaye, kwa sababu tutaendelea tufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Mtasema kwamba ni pesa za wizi ama mtasema wakati huo sasa ni pesa ambazo zilikuwa tuliprint pesa mpya. You know, kuna watu wako na moyo ya kutoa, na hiyo ndio kitu mimi najaribu kusema. Mtu katika state ya deputy president kwa mfano hategemei mshahara peke yake, hategemei mshahara peke yake.
Biashara na industries ngapi yako nazo?
Na naweza kukueleza ni nyingi sana.
Na hilo ndilo tunaletwa katika swali lingine ambalo swali la swala zima la ufisadi limeingizwa katika katikati ya siasa hizi za tangatanga na kieleweki.
Ako na hoteli kama 5. Ako
Upande mmoja ukionekana ama ukisema kwamba upande mwingine haukui ni wenye kuunga mkono vita dhidi ya ufisadi.
Wanasema ni siasa. Kwa sababu ukiona kama tulipokuwa tuna ile siasa ya uchunguzi kuliko tuseme kama hii tunasema maneno ya Mandem. Wamezunguka kwa miaka 5 wakizindua miradi, miradi ndio hii, lakini kuna wengine wamezunguka huku wanakula ile pesa. Ndio unaona baada ya miaka 5 Jubilee ile shinda iko naye ni miradi ambayo haijakamilika kwa sababu ya ile wizi ilitendwa na wale viongozi wa Jubilee. Rais Kenyatta akazunguka akashikana na Raila, ndio wakaweza sasa kupigana na vita dhidi ya ufisadi.
Nakubaliana kwa haraka tu.
Na pande nyingine nao wanasema hii ni siasa ambayo mnafanya dhidi ya ufisadi, na Raila hayuko kwa serikali. Kwa hivyo hatuwezi kumtaja hapa.
Raila mwenyewe alisema Galana Kulalu kule wakati ule ilikuwa ya wizi. Juzi pia ameenda kule amesema sasa ameipatia clean bill of health. Yeye akitazama kitu kwa macho inakuwa safi. Lakini wacha nikueleze namna hii. Kuna ukweli wa kupigana na ufisadi na pia kuna siasa kwa kupigana na ufisadi. DCI na DPP kusema ukweli, kuna sehemu wanafanya ukweli kabisa ya kupigana na ufisadi na kuna sehemu wanatumika kupigana na watu fulani. Na mimi nazungumza hiyo kwa sababu mimi nimekuwa kama wakili sasa. Nimetazama makaratasi kule kotini ya wale ambao wameletwa kotini. Kwa media tunaambiwa kwamba hela kama bilioni 9 zimepotea. Unapotazama karatasi hapo, ile tunaita pleadings, unapata kidogo ni wanatuambia maneno ya milioni 4 ama 5 ama charges na reduce kabisa. Kwa hivyo kuna ukweli, kuna sehemu wanapigana na ufisadi kabisa, na hiyo mimi na support kwa sababu pesa za umma lazima zirudi. Lakini pia kuna mahali pia wanakubali kutumika kuscore some political issues ya 2022 na pia kufinya watu wengine ama kuegemea upande fulani. Hiyo nayo tunajua ni ukweli.
Bila shaka hilo litakuwa lenye kuchanganuliwa zaidi naye Nimrod Taabu upande wa pili. Kwako Nimrod.
Naam, asante sana Hassan Mugambi. Mheshimiwa Francis Ole Kaparo, Bwana Ibrahim Lithome, kwa kifupi tu mmewasikiza wale viongozi, ishara tosha kwamba tuko tayari kwenda uchaguzini, ama sivyo?
Well, kwanza napenda kusema kwamba kuna Wakenya kuna milioni 45 na kuna wabunge Seneti na National Assembly 416, MCAs 1000 na kitu. Kwa hivyo Wakenya ni wengi kuliko wanasiasa, lakini ilivyo sasa ni kwamba wanasiasa wamekuwa wasumbufu kwa Wakenya, makelele tupu. Ya pili, hata hawa 416 wanaotusumbua about 2022, tukifuata historia ya elections ya Kenya tangu uhuru mpaka leo, 70% ya hawa watatolewa, pengine 30% ndio watakaobaki.
Lakini kuna pia jambo linatendeka Kenya sasa, ni kwamba inaonekana wale watu wamechaguliwa ndio wanafikiri siasa ya Kenya ni yao, ya kwamba ni wale waliochaguliwa 416 ndio maoni yao na mpangilio yao ndio lazima tuifuate milioni sisi 45.
Kwa kumalizia tu mheshimiwa.
Ndio nataka kusema hivi, Kenya ni kubwa kuliko wanasiasa. Nataka kutoa ombi kwa wanasiasa. Number one, kama sheria bado iko ya kusema hakuna harambee ambayo itaongozwa na wanasiasa, salimu amri. Na kama mtaki, mwendeni mkavute sheria hiyo. You cannot lead us in breaking the law.
Naam, asante sana Mheshimiwa Francis.
Ya mwisho, kwa makanisa, amueni. Nyinyi mnataka pesa ama mnataka watu wasikize mambo ya Mungu?
Naam.
Kama mnataka pesa, fungueni maduka, wachaneni na kanisa.
Naam, asante sana Mheshimiwa Lithome, kwa kifupi tu, kwa kifupi, kwa kumalizia, kwa kifupi tu.
Kwa kifupi nasema ni kweli tuna tatizo, na ndio sababu mkaamua tuzungumzie mada hii. Na nasema hivi, katika kila boma kuna kiongozi. Mpaka sasa hakuna tuseme ile inaitwa vacuum, kuwa hakuna kiongozi. Kila mmoja awajibike hapa. Sisi tunatoa mwito hapa kama kiongozi, na pia nina haki katika nchi hii chini ya katiba. Hawa viongozi wote, hawa waheshimiwa wako pale, ni sisi tumewapa hayo mamlaka. Na hatuwezi kutizama wakiharibu nchi yetu. Tunatoa mwito kwa kiongozi wa nchi hii, Rais Uhuru Kenyatta, bado yeye ndiye anashikilia hatamu ya nchi hii. Nchi ikiharibika, yeye ndiye atakayelaumiwa. Katika historia itaandikwa kuwa nchi iliharibika alipokuwa ni rais. Aweze kusimama na kutoa mwelekeo. Na viongozi wa kidini, tafadhalini kuweni na nidhamu, shikilieni kazi yenu, msikubali kutumiwa na viongozi wa kisiasa. Inafaa kiongozi wa dini ndio anamuongoza mwanasiasa, sio mwanasiasa kumuongoza kiongozi wa kidini.
Bwana Ibrahim Lithome, Mheshimiwa Francis Ole Kaparo, Mheshimiwa Maoka Maore na vile vile Mheshimiwa Silvanus Osoro Diweradhi, tunasema asante sana kwa kuja studio na pia kuchangia mada yetu ya leo na kutusaidia kuendeleza mada hii. Bila shaka ni mazungumzo ambayo yataendelea kwa muda mrefu, maanake gumzo hili la siasa za mwaka 2022 hazionekani kukoma sasa. Tunakwenda mapumzikoni, tutakaporejea mwenzetu Swale Mdoe atakuwa tayari kukupasha taarifa zetu ifikapo saa 7 mchana. Kwa hiyo.